Amen. Asanteni sana wanakwaya. Kwanza nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa wakati huu ya kuenda kusimama mbele yenu. Na pia napenda kumshukuru Provost wetu ambaye ni Vicar General wa Nairobi Diocese, Canon Paul Kariuki, kwa kuachilia sisi kama wana TE tuweze kuhudumu siku ya leo. Sio jambo rahisi, lakini kupitia kwa neema yake Bwana, Baba Provost ametupatia hii siku. Pia nataka kuwashukuru hata nyinyi yote kwa kukuja ili tuweze kujifunza pamoja neno la Bwana. Neno ambalo linatuongoza linatoka katika John 4 verses 29. John 4 verses 29 ambaye inasema, "Njoo mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda." Come and see. Huyu mtu aliandika hii Injili alikuwa nani? Alikuwa anaitwa Yohana. Tuko na Yohana wawili, tuko na Yohana Mbatizaji na tuko na Yohana mwanafunzi wa Yesu. Yohana mwanafunzi wa Yesu ndiye aliandika Injili ya Yohana. Na aliandika hii Injili ikiwa baada ya 90 years baada ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, ndiye akaandika hii Injili. Na aliombwa na Wakristo ambayo walikuwa wanaishi katika mahali alikuwa amekimbilia baada ya ndugu yake James kuchinjwa ama kuuliwa na Herode. Ukisoma Acts 12 verse 2 utapata Yakobo ndugu yake John aliuawa na Herode. Sasa Yakobo akawa muoga wa kukaa, akaenda akajificha mahali kunaitwa Ephesus. Akakaa huko, lakini kwa vile walikuwa wamemjua alikuwa mwanafunzi wa Yesu, wakamsihi aandike maneno yale Yesu alifanya akiwa ulimwengu. Ni ndio Yohana akaandika hayo maneno. Tunapoangalia tutaambiwa 5 M's of TE. Lakini nataka tuangalie tu kifungo kimoja namba 3 kwa 5 M's of TE. Tuangalie tuone TE inasaidia nini. Ni itakusaidia wewe kuwa kama nani katika maisha yako. Kama mimi mwenyewe niliingia TE 2002 na bado niko. Na ukiingia TE inatakikana ufanye vitabu 35. Vitabu 35 inamaliza miaka 15. Ndio malize hii Bible kuanzia Genesis mpaka Revelation, 15 years. Na TE vile mlisikia Baba Provost akisema inaitwa Theological Education by Extension. Inamaanisha teaching God's word through a distance living. Yaani tuko na homework ambayo tunafanya tukiwa nyumbani. Umechukua kitabu wiki moja unafanya maneno yako, tunakutana siku ya Jumapili kama ya leo ama Jumatatu siku ya leo, tunafanya discussion katika ile mambo umefanya. Mahali mwanafunzi ameshindwa, hapo tunasaidiana. Unapata katika T kitabu inakwambia write a sermon on what you have learned this week. Unapata mwanafunzi amekuwa stranded. Na hapo ndio mlisikia kiongozi wa ibada akasema ndio anaitangwa principal. Kwa sababu kwa hiyo miaka ambayo nimemaliza hapo, kwangu kuandika sermon hainitishi, na inasaidia hao wanafunzi ili wajue kuandika sermon kwa yale mambo ambayo tumefanya wiki hii, ili wawe wakamilifu katika neno la Bwana. 5 M's, M's ya kwanza inasema, M's tatu nimesema, hiyo tano mtasomewa na mwingine atakuja. Enhance boldness and courage when handling God's word. Na unaposoma 2 Timothy 3 verse 16 and 17 inakuelezea vile Paulo alipokuwa anatuma Timothy katika nchi ya Efeso, akamwambia enda fundisha neno la Bwana, karibia na kemea katika ujasiri wowote. Utajisomea 2 Timothy 3 verse 16 and 17. Kufunza neno la Bwana ndio TE imewekwa katika province yetu ya Kenya ili tuweze kujifunza neno la Bwana kwa undani. Wewe hujaenda theological college lakini unajua neno la Bwana kwa undani. Hata mimi sijaenda shule, lakini kupitia kwa TE niko na ujasiri ambayo naweza kufunza Bible kwa undani. Kwa hizi miaka karibu 20 nimekaa TE, karibu kila kitabu naweza kukielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuende kwa mtu anaitwa John. John alikuwa nani? John alikuwa mvuvi wa samaki. Na alipokuwa anafua samaki, Yesu alipoanza pastoria yake ya kutembea, alikutana kwanza na Peter na Andrew. Akaenda kidogo akakutana na John na James ndugu yake, na akawaambia, njooni mnifuate nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Na unapoangalia Matthew 4 verses 21 to 23, ama uende katika Mark verse 1 verse 19, utakuta hayo maneno. Mahali Yesu wanafunzi wake wa kwanza walikuwa wanafunzi wanne: Peter, Andrew na John na James. Na John alikuwa mmoja yao ya hao ambao Yesu alikuta mara ya pili wakiwa na baba yao Zebedayo wakifua samaki. Na alipomuita hakumuuliza unataka niende wapi na nitakula nini. Waliwacha nyavu zao wakamfuata Yesu. Kwa sababu sasa wamewacha mambo ya kufua samaki, wanaenda kufua watu kuwaleta kwa Yesu. Na hiyo ndiyo kazi yetu wanatii, ndio Canon ametupatia hii siku. Wale ambao watasikia mwito vile People's Warden ametangaza, muende mjiandikishe, kilasi bado siko mbichi, mkuje tujifunze neno la Bwana kwa undani. Tunapoendelea katika mada yetu ya siku ya leo, njoo muone ile mtu ama ule mwanaume aliyeniambia matendo yangu. Yesu mwenyewe alikuwa ni executive committee yake ile alikuwa anakaa. Alikuwa na wanafunzi 12. Lakini kwa hao wanafunzi 12, Yesu alikuwa na wanafunzi watatu ambaye alikuwa akitaka kuzungumza maneno yake kwanza anawaita. Na huyo alikuwa Peter, James and John. Na ukisoma Matthew 17 verse 1 utapata kila mtu. Hata sahi kwa hii kanisa provost akitaka kuongea maneno yake haiti PCC yote, anaita executive yake, anaita People's Warden, Provost Warden, Secretary na Treasurer, ila waambie hii ndio nataka kufanya. Ni ndio Yesu naye alikuwa anatumia hawa watatu ili kwanza waambie ni kitu gani anataka kufanya.
Hata kwa nyumba yako una mtoto ambaye unaweza kuambia maneno yako. Tunapoangalia madhumuni yake ya kuandika hii kitabu, madhumuni yake ya kuandika hii Injili Yohana ilikuwa nini? Nimewaambia Yohana aliandika hii kitabu after 90 years baada ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Ndiye akaandika hii maneno, na aliombwa na Wakristo ambaye alikuwa anaishi kule Ephesus, wakamwambia andika maneno ya Yesu. Na ndio ukiangalia John 20 verse 31, John 20 verse 31, iko mambo mawili ile ilifanya Yesu kuandika hayo, John kuandika hayo maneno ambayo tunaita his aim of writing this gospel. Unaposoma John 20 verses 31 inasema hivi. Kwa hiyo John 20 verse 31 anasema, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, ni kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Hiyo kitu imebeba two aims of John writing this gospel. Ya kwanza, watu waamini Yesu Kristo na wawe na uzima ndani yake. Ndio mwimbaji aliimba wimbo akasema, ni Mwokozi aliyenifia nitoke dhambini, alisema, yeye aliyemwamini mwana anao uzima. Amini, amini, amini nakwambia, amini, amini, ujumbe mpya, yeye aliyemwamini mwana anao uzima. Hiyo wimbo ilitunzwa kulingana na John kuandika hii ili kila mtu aweze kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na kukuamini utakuwa na uzima tele katika maisha yako. Ndio maana ya John kuandika hii Injili ya Yohana. Mzungu anasemanga hiyo ndio ilikuwa aim yake ya kuandika, his aim of writing the Gospel of John ilikuwa kila mtu aamini. Na ndio nasikia John 3:16 ambayo tunafunzanga watoto wakiwa Sunday school. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee ili kila mtu amuaminie asipotee bali awe na uzima wa milele, kwa sababu Mungu alikuja kwa Yesu kama mwanawe. Na ndio Injili ya Yohana inasema Yesu ni mwana wa Mungu. Na ukisoma John 5 verse 18, Wayahudi waliposikia Yesu ni mwana wa Mungu walitaka kumuua Yesu Kristo, kwa sababu binadamu atasema namna gani yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo hata sisi siku ya leo kuna mahali ambayo tunaweza kuwa hatuendi kwa njia inayofaa. Tunaweza kuwa tumekuwa kama huyu mama Msamaria, kwa sababu sio rahisi kule kwetu Butere, sio rahisi mtu kuenda, mama kuenda kuchota maji saa 6. Anaenda kuchota maji kama jua bado lijakuwa kali. Lakini jiuliza sababu gani hii mama alitoka saa 6 kuenda kuchota maji ndiye akutane na Yesu. Mambo ambayo alikuwa ametenda ndiyo ilimfanya kutoka saa 6 hata kama jua ilikuwa kali. Aende achote maji ndiye akutane na Yesu. Na Yesu akiwa ametembea, amechoka, anataka kupumzika, akaenda hapo kwa kisima. Na hata Yesu alipita, yeye haikuwa rahisi kupita katika nchi ya Samaria kutoka Galilaya, lakini ilimbidi kupita hapo. Mungu alikuwa na sababu ndiye aende afanye hiyo kazi. Na ndiyo kufanya hiyo kazi ndio ikafanya huyu mama kuwa evangelist wa kuenda kuita watu wengine kuwaambia, njooni mtamuona ile mtu ameniambia mambo yangu yote niliyotenda.
Walipoanza mazungumzo hii, mama hakuwa ameamini. Alikuwa anaona Yesu hana mtungi ya kuchota maji. Yesu anamwambia nasikia kiu, nipe maji ninywe. Anamwambia huna kitu ya kutega. Na saa zingine kama binadamu tunapitianga vitu kama hiyo ya kupishana. Tunapitia mambo ya kupishana na mtu. Ujue mtu anakuambia hii maneno kwa ajili gani unapishana naye. Lakini wakati aliambiwa kwenda uniletee mumeo, akasema mimi sina mume. Kwa sababu yale anafanya usiku huku kwa nyumba, ajui kama Mungu alimuona. Na Yesu alikuwa amejua ni kwa nini alienda hapo saa 6. Alipoambiwa ile mume unayo sio wako, na tena ni mume wako watano, ndio mama akasadiki. Akamwambia sisi tunangoja Masihi akuje atuelezee yale mambo yote ambayo tumefanya. Yesu akamwambia ule unatazamia huyo unaona ndiyo Masihi wa Bwana. Na ndiyo mama akasadiki, ndiyo akatoka. Na hata wewe siku ya leo unaweza kusadiki na kujua kuanzia saa 1, kama ungekuwa kwa ibada ungejua kazi yake inafanya kazi gani katika hii parish. Ni Mungu ametujalia tulikuwa kurupu moja, sasa hii tuko kurupu 5. Jumapili tuko na kurupu 4, Monday Jumatatu tuko na kurupu moja kuanza saa 11:30 mpaka saa 1:30 hapo. Kurupu ingine inakuja ambayo sasa itakuwa inasoma online. Kama unaona huwezi kuja class, uende ujiandikishe kwa kurupu ya online. Lakini ukija kwa discussion ndani ya kurupu, utakuwa kama mama Msamaria. Utaenda kuambia wengine njoo tukuje tusome maneno yale tunasikia kutoka kwa wana TE. Kwa hivyo TE ni kitu ambayo ni ya kujenga watu. TE ni kitu ambayo ya kukufanya ujue neno la Bwana kwa undani. Huwezi kuwa kiongozi wa kanisa unaongoza kikundi fulani na ujui muongozo ya hiyo kikundi. Ndio nasikia katika 5 M's objective of TE unaambiwa enhance boldness and courage when handling God's word. Enhance boldness and courage when handling, kwa sababu unaweza kuwa na kiongozi hapa, hata ukimuuliza sakramenti ngapi tunazo kwa Bible, anakuambia hiyo ni nini. Lakini ukija TE tutakufundisha hayo maneno yote na ujue how many sacrament do we have. Hata ukimuuliza kazi ya vika ni nini, anakuambia ni mimi naonanga tu yeye amevaa koti. Lakini ukija TE tutakufunza namna ya kuhandle neno la Bwana na kujua what he is supposed to do. Aim yetu ya pili inasema encourage people of all ages to listen to God through daily Bible study. All ages. Mnapoangalia hapa tumekaa kama wana TE, si mnaona hata Jafe iko ni kijana, ni iko TE ule ni kijana, hata wengine wako huko. Hata mkija kama ni wazee tutajua vile tutawahandle. Haijalishi una miaka mingapi. Mtu akikuuliza nina miaka ngapi utaweza kusema. Lakini bado nakaa kwa TE kwa sababu nataka kusimamisha hawa watoto ili hata nikiondoka kesho yake wao wamesimama katika neno la Bwana. Kwa hivyo yangu ni kuwaomba wakati huu, kama hujajiunga kwa TE, kuja kama unataka kujiandikisha mambo ya online, kuja ujiandikishe, usome ukiwa kwa nyumba. Ukitaka kuja kilasi, tuko tayari kukukaribisha na kuendelea na wewe. Na wewe ndio utakuwa kama hii mama Msamaria ya kuenda kusema njoo mtazame, kumbe TE ni mzuri. Na kwa hayo mengi na mafundisho mengi, Mungu awabariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru wakati huu njema, tukisema ni asante kwa wema na fadhili zako.
Endelea kutuinua na kutubarikia katika njia zako takatifu. Ni kwa Kristo Bwana wetu nimeomba na kuamini. Amen.